Jina lake Yesu Kristo laniondolea dhambi, na sasa nimekuwa mwana wake Mungu halisi kwa damu ya mwana kondoo wa Mungu. Ni pendo gani alilo tupenda Baba Mungu kumtoa mwana wake wa pekee ili awe fidia kwa ulimwengu mzima. Damu yake Yesu Kristo laniondolea dhambi, na sasa nimekuwa mwana wake Mungu halisi kwa damu ya mwana kondoo wa Mungu. Ni pendo gani alilo tupenda Baba Mungu kumtoa mwana wake wa pekee ili awe fidia kwa ulimwengu mzima. Tutaponaje tusipojali wokovu namna hii, wapendwa, tuliopewa na Bwana ili tutoke katika kifungo tuwe huru. Tutaponaje tusipojali wokovu namna hii, wapendwa, tuliopewa na Bwana ili tutoke katika kifungo tuwe huru. Tutaponaje sisi? Tutaponaje tusipojali wokovu namna hii, wapendwa, tuliopewa na Bwana ili tutoke katika kifungo tuwe huru. Sasa basi tuangalie kazi kubwa ya msalaba, mtu asitufanye mateka kwa elimu yake ya bure na madanganyo matupu, kwa jinsi ya mapokeo ya wanadamu, kwa jinsi ya mafundisho ya ulimwengu, wala si kwa jinsi ya Kristo. Sasa Za Baba Mungu.
Kwa hiyo
Tusidanganywe, tusidanganywe, tusidanganywe na ya dunia. Asubuhi inachanua na jioni inanyauka.
Kwa hiyo
Tusidanganywe, tusidanganywe, tusidanganywe na ya dunia. Asubuhi inachanua na jioni inanyauka. Tuimarike katika neno la Mungu, ndiyo uzima. Sisi ni vyombo vya thamani kubwa mbele za Baba Mungu. Tuimarike katika neno la Mungu, ndiyo uzima. Sisi ni vyombo vya thamani kubwa mbele za Baba Mungu.
Kwa hiyo
Tusidanganywe, tusidanganywe, tusidanganywe na ya dunia. Asubuhi inachanua na jioni inanyauka. Tusidanganywe, tusidanganywe, tusidanganywe na ya dunia. Asubuhi inachanua na jioni inanyauka.
Kwa hiyo
Tusidanganywe, tusidanganywe, tusidanganywe na ya dunia.
Kama ua
Asubuhi inachanua na jioni inanyauka.
Kwa hiyo
Tusidanganywe, tusidanganywe, tusidanganywe na ya dunia.
Kama ua
Asubuhi inachanua na jioni.